Wadau mbalimbali wameombwa kushirikiana na serikali katika kukabiliana na tatizo la maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi hasa kwa vijana ambao takwimu zinaonyesha kuwa maambukizi dhidi yao yamekuwa yakiongezeka kila mwaka. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni maalum ya kukabiliana na maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi kwa wasichana wadogo iitwayo Besti Jitokeze Tukapime, Afya Yako Ndiyo Kila Kitu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu amesema wasichana wenye umri kati ya miaka 23 na 24 wameripotiwa kukabiliwa na changamoto ya maambukizi mapya ya Ukimwi.
Ukiwa na vijana wa kike 100 wenye umri wa miaka 23 mpaka miaka 24, vijana hao wa kike 6 wana maambukizi ya Ukimwi. Katika vijana wa kike wenye umri wa miaka 23 mpaka 24 wawe 100, 6.6, kwa hiyo ni sawasawa na watu 7, wasichana 7 wana maambukizi ya Ukimwi.
Ummy Mwalimu amewaomba wadau kuandaa mikakati mbalimbali ya kupunguza kiwango cha maambukizi mapya ya virusi vya Ukimwi.
Hizi takwimu na kuja na mikakati ya kushusha maambukizi katika makundi haya. Maambukizi kwa wanawake wanaojihusisha na biashara ya ngono ni asilimia 37.5. Kwa hiyo na wanaume mliokuwa hapa, maana yake hiyo ni taa nyekundu. Tuwe makini.
Upande wake, mkurugenzi wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaloshughulika na masuala ya afya Jhpiego, Dr. Albert Komba amezungumzia madhumuni ya mradi huo.
Malengo ya juu kwa ufanisi katika kuwahudumia wasichana na wanawake wenye umri mdogo na watu wengine katika jamii walio katika hatari kubwa za maambukizo ya VVU ili kuwaingiza wasichana na wanawake ambao tayari wameambukizwa pamoja na wenzi wao katika mpango wa tiba za huduma ya afya, kutoa huduma za uzazi wa mpango kwa wasichana na wanawake hao.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.